Haya. Order, order. Nani? Oi. Ngoja tu kidogo. Unajua watu stress ni mingi. Logo yetu ni Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Kwa sababu hii ndio National People's Assembly, mahali tunaongea mambo ya wananchi. This is not a rally. Hiyo ndio nataka tujuane. Nimeona watu wageni wamekuja, hii sio rally. Hapa tunaongea maneno mazito sana ya nchi yetu, ama namna gani? Kenya ilipata uhuru mwaka 1963. Mababu zetu walikuwa wanalia, lakini hata kando ya kulia huwezi kosa maji na chumvi kwa nyumba yako, ama namna gani? Hata kuwe kugumu namna gani, siwezi kosa maji na chumvi. Shida zile tunazo zilianza kitambo. Mwaka 1952 Mau Mau wakajipanga wafukuze mabeberu. Walijipanga, ikakuja miaka 11 hapo wabeberu wakaenda, wakadhani mabeberu wameenda, mabeberu wakaweka mtu yao hapo kutetea haki yao. Na katika kuweka hiyo hapo hapo, Kenya ikiwa mojawapo ya jumuiya ya madola, mimi nimejua shida zile tuko nazo sisi tunajua, na tumeshaongea hapa kila siku tunasema madawa ya hayo magonjwa ambayo tuko nayo tumejua. Sasa ni tutafute suluhu mwafaka, realistic. Tusikuje hapa for populism. Mimi siko hapa kufurahisha mtu yote ama kukuwa popular, lakini tujue shida zetu ziko wapi. Shida zetu zile tutatatua ni kama sisi wa Kenya tumejipenda kwanza, without stigmatizing a region or a community. Shida ya pili, sisi kama watu wa chini ama wale watu ambao wanaona hawajafika kiwango ile ya Land Rover, ma Range Rover, mkae mchague viongozi wale mnakaa nao pamoja. Lakini kila baada ya miaka 5 mtu akikuja na magari yake, yeye ndiye anachaguliwa. Yule mtu ambaye amesimama na nyinyi hapo mnamwacha. Shida mtatatua lini? Pesa mtu akiingia nayo hapa, hata huyu ambaye anauza ajenda yake mzuri hapa atasaulika. So hayo maneno ambayo sisi tunazungumzia, jameni, lazima tujipige msasa kwanza, sisi wenyewe tujibadilishe kama jamhuri. Watu walililia Jomo Kenyatta mwaka 1971, wakalia hapo 66, shida ikaanza, ikakuja 1982. Na kuambia hii kwa sababu lazima tujue mahali hiyo Siaya yenyewe is it one of the top counties which is being managed. So lazima mjipige msasa, wale ambao wanaongea they are not good servicemen. Kibaki hakuwa anaongea mengi, lakini alifanya kazi. Wrong kama kweli? So Kenyans, ikiwa bado tutaendelea hivi populism, hakuna mahali tutaenda. Itakuwa tu hivyo, na baada ya miaka 5 hautakuwa kijana tena, miaka inaenda kipita nini. Populist, we must drop populist politician like a hot potato. Lakini kama bado tutaenda kuwafuata, hakuna jambo watatufanyia. Tulikuwa na mwingine hapa, jaji mkuu, alifanya nini? Hata yule ambaye hakukuwa activist anaitwa Maraga alifanya kazi kumliko huyu mwingine tuko nao sahihi. Hata Maraga baada amewapita, na Maraga hakukuwa na maneno mingi, lakini hao ndio wanajipigania kifua ati ni activist, ni human right activist, lakini walifanya nini? So lazima tujipige msasa sisi wenyewe kwa wenyewe and avoid populism. Let us not take politics as a fun, because tumechukua politics ikuwe fun for a very long period of time. Na ikiwa fun, tunakuja kupata ya kwamba politics and economy are intertwined, because these political leaders we choose at the National Assembly, at the Senate, at the county assemblies, governor, president, hao ndio wana determine vile uchumi itaendelea. So politics and economy are intertwined. Let us stop taking politics as fun. Let us take politics as part and parcel of economy. Jameni, tuache populism. Kwa hayo machache tusijidanganye. Lakini kama tutaendelea hivyo tutalia na 2050 watu watasanyana hapa, watakuwa na nini nyingine, bado wataendelea tu kupiga mdomo vile tutapiga. Take the floor, comment.
Thank you, Madam Speaker. Thank you very much. Thank you.